Wanaliishi kutokana na huyo alolileta. Allahu aalam bimuradi, Mungu anajua muradi wa yule alolikusudia. Maanake kitu kinaweza kikaletwa kwa maana nyingine na kikapata watumiaji wakabatilisha maana yake. Mfano mdogo tu, siku hizi kuna kivazi kinaitwa kijora. Nikikuuliza hapo, wewe, kijora ni kivazi cha heshima au cha udhalili, utanijibu nini? Eh? Utanijibu kivazi cha udhalili, hautosema ni cha heshima. Na kuna mtu kama utampelekea sare, waulizeni wake zenu majumbani, kuna watu kama watawapelekea sare za harusi au wao wenyewe pengine wataletewa kwa heshima walizokuwa nazo, asema ah, basi hukuona sare zaidi ya kijora, si bora hata ungekata vitambaa basi tukaenda kushonesha, kwa nini kijora? Lakini wewe ukikiangalia kile kijora ni vazi la udhalili, si nguo ndefu ile inabana mwili, si nguo pana, ni ndefu, haibani mwili. Sasa huyo aloanzisha hatujui muradi wake ulikuwa ni hivi kinavyotumika, au yeye alianzisha kwa maana kumwepesishia mwanamke tu stara, kwamba wanawake watakiwa wawe na stara, lakini wengine hawawezi mpaka ndio kitambaa ashoneshe gharama kubwa. Bora niite mfumo huu utakaowasaidia, wakipata kijora cha shilingi 6,000 7,000, naye kapata nguo ya stara. Sasa matumizi yamekuja imebadilisha. Sasa na huu single mother sijui alo.